Mimi unavyoniona mpaka nimefikia umri huu, babangu simfahamu. Simjui kabisa babangu.
Subiri kwanza. Amina, unaona makadirio ya miaka mingapi?
19.
Kwa hiyo toka umezaliwa mpaka una miaka 19 haujamfahamu babako?
Sijawahi kumshuhudia babangu, yaani simfahamu kabisa.
Hii mbona inashangaza sana. Endelea.
Niliongea na mama, amesema anataka kunipeleka kwa babangu. Na mimi alivyoniambia hivyo kiukweli nimefurahi sana, maana inavyosemekana historia huko nyuma kwamba mimi babangu aliniacha nikiwa mdogo katika mikono ya mamangu. Lakini mama ameamua mwenyewe anipeleke kwa babangu. Ndio maana nimekuja hapa kwako ili nijue wewe utanishaurije.
I say, ni kweli dunia. Na waliosema dunia hadaa ulimwengu shujaa walikuwa na maana nyingi sana katika hizo semi. Tukituliza akili tunaweza tukaelewa kwa nini walizusha hizo semi zao. Amina, nina maswali mengi sana na utanisamehe katika wingi wa maswali yangu nitakayokuuliza. Univumilie, utakayobahatika kuyajibu nijibu, na kama kuna mengine ambayo utashindwa kuyajibu basi mimi nitakusamehe, kwa sababu situation ulionayo kwa sasa inaweza kukufanya usijihisi kama wewe ni mtu sahihi ingali unaishi vizuri tu. Hem, nikuulize swali. Je, mama yako wakati anakuambia anahitaji kukupeleka kwa baba yako na wewe kuonyesha una hali ya kutaka kumuona na kumjua baba yako, alikwambia baba yako anaishi wapi?
Hapana, kiukweli hajawahi hata kunifahamisha.
Je, jina la baba yako ni nani?
Hamna, hajawahi kuniambia.
Sasa katika madaftari yako umeandika jina la nani ikiwa kama jina la babako wewe ulifahamu?
Kwenye upande wa kusoma mimi natumia jina la mjomba wangu.
Kumbe inaswihi kutumia jina la mjomba.
Inaswi mbona haina hata shida.
Sawa. Nitakushauri kutokana na mazingira yaliyopo. Kwa upande wangu mimi inawezekana ikawa ushauri wangu nikauchukulia kuwa ni mzuri, ili hali sijui wewe utauchukuliaje. Ila nikuombe tu, kama hizi taarifa zilitoka kwa mama yako kuwa sasa ameamua kutaka kukupeleka kwa baba yako, ombi langu nenda kajishushe kwa mama yako mzazi. Sijui sasa hivi mnaishije wewe na mama yako mzazi, kwa sababu kibinadamu miaka 19 hujamfahamu baba yako, alafu yeye anakuja kuanzisha jambo la kutaka kukuonyesha baba yako. Kuna wakati binadamu anataharuki, anakuwa na shock, kuna vitu anakuwa anavihitaji kwa haraka haraka. So nenda kajishushe kwa mama yako mzazi, kwa sababu sijui wewe na yeye sasa hivi mpo katika maisha gani, sijui. Yawezekana wakati na kushauri hili, kumbe tayari ulishatibuana naye mama yako. Sasa nenda kajishushe, huu ndio ushauri wangu. Jishushe kwake, kamwambie mama na kuomba unipeleke kwa baba yangu. Tena asikuelekeze, akupeleke mguu kwa mguu, yani akushike mkono akufikishe kabisa. Mnaenda kama ni Mbagala, kama ni Sinza, kama ni Mbezi, kama ni Chanika, kama si ni wapi, anakupeleka akwambie, mwanangu Amina, huyu ndo baba yako mzazi. Hilo litakusaidia sana, na baada ya hapo maongezi mengine yataendelea kuliko kukuelekeza. Anaweza kukuelekeza ukaanza kubahatisha kuwauliza watu, baba yangu fulani ni nani, baba yangu ni nani, baba yangu ni nani. Haitakusaidia sana. Lakini kama utajishusha kwake ukamwambia, mama please, umeamua kutaka kunionyesha baba yangu, basi naomba unionyeshe kwa kunipeleka wewe mwenyewe. Na hili litasaidia sana katika ukuaji wako, kwa sababu hatuwezi jua baba yako sasa hivi yupo katika maisha gani, ana kipato au hana kipato. Itakusaidia sana kwa chochote anachokimiliki baba yako, wewe ni haki yako. Hata kama atakuwa anamiliki kijiko, ni haki yako. Hata kama atakuwa anamiliki sufuria moja, ni haki yako. Na pia kumjua baba yako kwa sasa ukiwa na miaka 19 itakufanya wewe ujiamini zaidi, ujue kwamba una kaka zako, una dada zako, ama una wadogo zako, kwa maana ya kwamba baada ya wewe kuna wengine walijitokeza, au kabla ya wewe kuna wengine walikuwepo. Itakusaidia na kuweza kujua kabisa kwamba wewe sasa ni kati ya watu ambao unatakiwa kupata haki zako nyingi tu za kimsingi, kama ambavyo nimesema.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi kama umenielewa wewe nenda, kwa sababu leo sio zamu yako. Yaani nimechoka, nahitaji kupumzika, na yote atakayekuja mpya basi ndio nitadili naye, ila sio kwa wewe.
Haya, sawa.
Bwana ndugu yangu, pale ninapokaa bwana nahitaji kuhama. Sasa ninachokihitaji unitafutie nyumba nzuri. Nyumba ambayo itakuwa haina kelele kelele. Maana ile nyumba ninaokaa bwana sasa hivi hata sielewi. Sababu nyumba inakuwa na mambo mengi. Sasa nahitaji nipate nyumba kidogo yenye utulivu na kuwa na uhuru wangu na familia yangu.
Hakuna mtu aliyewahi kuja kwa Dalali Mudi akakosa chumba. Kiwe chumba, iwe nyumba, kiwe kiwanja, chochote kinachotaka kwangu kinapatikana, kwa sababu ndio kazi yangu ninayoitegemea hapa mjini.
Sahihi kabisa.
Lakini pia kuna nyumba zipo kama tatu hivi, zote hazina watu. Sina imani kwamba zile nyumba zote tatu utakosa nyumba hata moja ya kukaa wewe.
Na lazima nipate bwana ndugu yangu.
Ehe. Lakini pia tofauti na hizo tatu, kuna nyumba nyingine iko hapa mtaa wa chini hapa.
Ah, hapa chini hapa.
Hapa kwa nani hapa? Nani huyu? Kuna mtu mmoja maarufu anakaa hapa chini, nani huyu?
Nani Sheikh Kitimbu hapo?
Ibrahim Kitimbu.
Ah, haina shida pale. Mbona pale sehemu nzuri afu tena nilikuwa napataka pale ndugu yangu.
Ehe. Sasa pale kwa Kitimbu pale, nyumba inayofuata pale.
Okay.
Kwa hiyo naomba nipambanie ile nyumba kwanza, niangalie kama kuna kitu kameshaondoka au la. Na kama atakuwa hawajaondoka basi tutakuangalizia kwenye zile nyumba zingine tatu. Kila nyumba pia ina taratibu zake. Na wewe naamini una taratibu yako.
Sawa sawa.
Sasa sheria mojawapo ni hii ambayo nataka kuuliza wewe. Vipi bwana, umeoa?
Ah, ndugu yangu. Mimi nimeoa ndugu yangu. Na mke shekhe. Muda mrefu sana na mke shehe wangu muda sana.
Basi jambo jema sana.
Bwana, na mke bwana ndugu yangu na familia.
Basi jambo jema kama una mke.
Sawa sawa.
Kwa sababu hizi nyumba bana zina changamoto. Si unajua tena mambo ya usafi.
Hiyo inaeleweka shehe.
Usafi, mazingira yawe sawa na zile fujo fujo kidogo, ukiona mke kidogo na vitu vingine vinapungua.
Ni kweli sahihi kabisa.
Kwa sisi vijana tuna mambo mengi, si unaelewa?
Sahihi kabisa.
Lakini pia la mwisho nikukumbushe. Wanasema Waswahili, wazee wetu ambao wametangulia, kuna semi waliziweka mpaka leo zinaishi.
Sawa sawa.
Bana, wale walio kusema msemo mmoja ambao mimi naupenda sana kufuatia ule msemo na naishi nao mpaka leo. Waliwahi kutuambia kwamba bana, mkono mtupu haulambwi.
Haulambwi shehe. Hiyo inajulikana shehe wangu, na mimi nimekutafuta wewe, najua lazima nikuzingatie ndugu yangu.
Eti
Wewe jitahidi nitafutie nyumba nzuri utafurahi ndugu yangu. Haya mambo madogo.
eti
Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia Selina, lengo langu mimi ni lile lile, na kiukweli tu niseme kwamba nataka hili swala liende haraka kabisa. Natamani sana niweze kujua kuhusu familia yako, ili pia niweze kumwandaa mwakilishi wangu ama mshenga wangu, ili aje nyumbani kwenu azungumze na wazazi wako na ndugu zako, prosesi zingine zote zieleweke kwamba mahali kiasi gani, ikiwezekana pia na swala la ndoa tuanze kuliwekea mikakati. Unajua mimi nilivyokuambia nataka kuunywa mchuzi wa mbwa ukiwa bado wa moto. Sitaki kusubiri subiri.
Bwana Shaka.
Oh, habari ndugu yangu.
Sasa Mungu anasaidia. Naona mpo bana hapa.
Bwana kama unavyotuona.
Vipi lakini kile chumba ulifanikiwa kukiuza?
Kiukweli nashukuru. Changamoto ya kile chumba imeisha. Na sasa hivi maisha mengine yanaendelea. Kiukweli katika maisha yangu nashukuru sana kuweza kuutua ule mzigo.
Kwa sababu kile chumba kilikutesa sana ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Yaani kila nikapokuona tu mawazo mwili mzima. Nikikuona huku hivi Shaka kakondeana kisa chumba. Shaka nalia kisa chumba. Lakini naona sasa hivi mambo sio mabaya na kitambi kimeanza kuonekana.
Mambo yanaenda vizuri na kila kitu kimeenda vile ambavyo nilikuwa natamani kiwe. Samahani bana, nikutambulishe. Huyu anaitwa Selina. Ni mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa. Nafikiri wewe mwenyewe unamuona tunavyoendana, wote tuna mili ya kilo 1.5.
Yaani Waswahili wanasema kwamba wote nyinyi ni mamisi, yani wote
Hapana, sio mamisi. Wote tuna muonekano wa mili yenye kulandana. Kwa hiyo unajua changamoto nyingi zilipita hapa katikati kuhusu masuala yangu ya kifamilia. Nikaona hapana, siwezi kuendelea kuishi katika maisha ya kinyonge. Kwa hiyo nikaamua kumtafuta mwenzangu na kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia Selina, huyu ni Dalali Mudi, ni rafiki yangu pia, naomba umfahamu.
Nashukuru kwa kufahamu Dalali Mudi.
Bila shaka mimi pia. Na karibu katika maisha yetu kwa sasa.
Bila shaka.
Sasa mimi niwaache, nasogea kidogo mbele hapo katika mihangaiko za siku nzima, tunajua.
Sasa haina shida.
Bye.
Bwana, katika pitapita zangu leo bana, katika mishemishe zangu za hapa na pale kama unavyojua, nikakutana na taarifa ambayo ni njema sana, ambayo nikasema nikikuletea wewe lazima ufurahiwe nayo.
Wewe tena. Aya, niambie taarifa gani?
Yule mke mwenzio nani yule mrefu hivi, yule nani yule mrefu yule?
Selini.
Ehe, huyo huyo. Katika pitapita zangu za leo, na unavyojua mishemishe zangu mimi mtu wa kuzurazura sana, nikaweza kumuona Selina akiwa na Bwana Shaka. Lakini sasa ninachoshangaa, taarifa niliyopata ni kwamba Selina anahitaji kuolewa na Dalali Shaka.
Dalali Shaka huyu unayemjua mimi, huyu mwenye rasi kichwani.
Huyo huyo. Yaani vile unavyoshangaa wewe na mimi ndio nilivyoshangaa vile vile kwa taarifa ile.
Ehe, wewe ulijuaje juaje?
Kwa macho yangu, masikio yangu, nimetambulishwa mbele ya watu wote wawili.
Eh.
Yaani nimekuta pale yupo Shaka, pembeni yupo Selina. Nikaitwa, Dalali Mudi, bora umefika. Wewe ni ndugu yangu. Huyo ni Shaka sana ongea. Wewe ni ndugu yangu. Nataka kukupa taarifa njema. Nikasema nipe baba, kwa nini sipate vitu kama hivi? Na ndio kijana mtaani hapa hapa. Naambiwaje bwana, unamuona huyu? Na mimi namuona. Bwana huyu anaitwa Selina, ni mke wangu mtarajiwa, nahitaji kumuoa, na hapa nilipo niko katika mikakati ya kufahamu nyumbani kwao ili kusudi tu tupange mikakati ya ndoa. Kwa akili ya Shaka hakufahamu kama mimi Selina namtambua vizuri sana. Nikasema mama, mbona hii pambe? Sasa nikasema hili sasa lazima nilibebe kama lilivyo, kwa sababu hii unajua mimi sina kaba, friji yangu haligandishi, lazima nimfikishie Amina. Wa Makonde wanasema uchiteme wala uchimung'unye.
Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia sasa hivi Selini kaangushia penzi lake kwa Dalali Shaka?
Hapo mimi ndo naposhangaa Daisha. Yaani yule hana akili kabisa.
Sasa sikia nikwambie Amina. Utakapotoka hapa mwambie Selini Daisha na mazungumzo na wewe. Kasema umtafute haraka iwezekanavyo. Tena ikiwezekana hii siku isipite awe amekuja hapa nimezungumza naye. Maana inawezekana kafanya ya maamuzi yake bila kujifikiria yeye ni nani na anataka nini. Kakurupuka tu, mimi sidhani umwache mtu mwenye pesa zake anayekuhudumia kwa kila kitu, uende ukampalamia dalali kweli?
Kwa hilo Daisha, wewe hata usijali. Nikimwona tu nitamwambia.
Basi sawa, au kuna jipya lingine?
Jipi alipo. Yaani kule kwa Mshua sasa hivi, yaani zamu zimevurugika, yaani zinaenda ovyo ovyo. Yaani mpaka mimi mwenyewe sielewi.
Safi sana. Yaani vizuri. Na hicho ndio nilikuwa natarajia, ipo siku mtu atakuja tu alopoke. Vizuri. Hivi mnajua siku hizi mmekuwa mna kiburi sana. Wote wewe na wenzio mnajifanya mmeota mapembe. Tangu muone mnamridhisha Mshua, mnapeana burudani huko, mimi nafasi yangu mmeweka kando, si ndio? Mpaka nafikia stage wewe unaenda kumuokota mwenzetu na unampeleka kwa Mshua. Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Kwa ruhusa nani kwanza mpaka umempeleka kule? Na nimekaa tu kimya nikasema ngoja tu nikuache. Alafu mwenyewe kumbe leo ndo kimekulamba. Sasa sikia nikwambie. Ukijua nafasi yangu utanifuata ili nijue nakusaidiaje. Tofauti na hapo, endeleeni tu na staili yenu ya kwenda ovyo ovyo tu kama ng'ombe. Kwani mimi napata shida basi? Kwa sababu nyinyi ndio mnaotumika. Mimi hapa ninachohitaji ni pesa. Kwa hiyo kama nyinyi zamu zenu zimevurugika, mimi hayo wala hayanihusu. Hangaishaneni, mtu hataki enda mara 10, mwingine hajaenda kabisa wiki nzima, fresh tu. Mimi langu inaingia pale pale, kwa hiyo mimi hapo sina hasara.
Ila Daisha mimi nawaza. Unaonaje wewe ukaitisha kikao? Sisi wake wa Mshua tukaja hapa. Halafu ukatupangia zamu upya.
Ndio maana nikakwambia hivi, mkijua nafasi yangu mimi ni nani kwa Mshua, mtanifuata. Kwa kama nao ushaona mapungufu yako wapi, kusanyana na wenzio, muorganize kwamba mnahitaji mje kwangu niwapangie zamu upya. Mje, mimi nipo kwa ajili yenu. Mkiona pia ni ujinga, endeleeni kupalangana, kwani mimi nina hasara basi. Maana nyinyi hata mkienda mara 10 10 mimi wala, kwa sababu nyinyi ndio mnaotumika. Mimi langu kwa Mshua iko pale pale ndugu yangu. Kwa hiyo atakayeona limemfika hapa ndo atajua nafasi yangu iko wapi, atakuja tufanye mambo mengine. Tofauti na hapo, nyinyi endeleeni tu. Mimi wala sina hasara hapo.
Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Celine, nimepata taarifa kwamba unahitaji ndoa. Tena ndoa yenyewe inatokana na Dalali Shaka. Hivi uko serious kabisa katika hili?
Mpaka nimefikia maamuzi ya kutaka kufanya hivyo.
Basi jua nimekaa chini, nimetafakari, nimejifikiria na nimepata jibu kama hilo.
Kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo?
Daisha, yani nisikufiche. Kusema kweli sasa hivi sifikirii kitu chochote kuhusu Mshua. Kwa sasa hivi ninachofikiria, nahitaji haki ya mapenzi yangu. Na hiyo haki yenyewe ni ndoa. Ukizingatia Daisha, mimi Mshua amenitumia sana. Sasa kwa ninavyomuona Mshua Daisha, hana mwelekeo wala hana muonekano wala lengo lolote la kutaka kufunga ndoa na mwanamke yoyote yule. Ye kazi yake ni kuwatumia wanawake na kuwalipa pesa na kuwaacha. Mimi kwa sasa hivi Daisha nahitaji ndoa, nahitaji nitulie, niitwe mke wa mtu. Nimechoka kuitwa demu wa mtu, nimechoka kukimbizana mitaani na watu, nimechoka kuchambana. Sasa hivi nahitaji nitulie, niwe na mume wangu ametoka kazini, nimempokea, nimfulie nguo, nimtandikie kitanda, nipike na kupakua, nile chakula kishuke nikiwa na mume wangu, nikiwa najua na ndoa. Haya mambo ya kukimbizana kimbizana mwenzio nimeyachoka. Yaani nimeyachoka kabisa mpaka nimefikia hiyo hatua Daisha, jua nimechoka. Na kwa Mshua ninavyomjua, hana mpango na mwanamke yoyote yule. Kazi yake ni ile ile ya kubadilisha wanawake. Leo yupo na huyu, kesho yupo na yule, kesho kutwa yupo na mwingine. Hayo maisha Daisha mpaka wapi? Au mimi nitatumika mpaka lini? Nahitaji nitulie, nizae watoto, nimzalie mume wangu, niitwe mama na yeye aitwe baba. Haya maisha mimi nimeyachoka kusema kweli.
Kwa katika hangaika hangaika yako yote kutafuta tafuta kwako kote ukaona mbadala wa Mshua ni huyo Dalali Shaka, si ndio?
Daisha, mimi sintojali Dalali Shaka anacho au hana. Ila mimi ninachojali ni mimi kuitwa mke wa mtu. Niwe mke wa mtu, hata nikipita sehemu aseme mke wa fulani yule, mke wa fulani yule. So eti nipite sehemu naanza kwa si yule dada anakimbizana kimbizana mtaani na watu kisa fulani. Ah, mimi hayo maisha siyataki. Kwa hiyo awe nacho asiwe nacho, mimi sintojali. Nitakachojali tu ni mapenzi na upendo wake kwangu basi.
Unajua, sikiza nikwambie siri mdogo wangu. Wewe hapo ulipo bado binti mdogo sana. Alafu Mshua alikuwa anakugharamikia wewe kwa kila kitu. Hebu jione ulivyo hapo sasa hivi. Vuta picha kabla hujakutana na Mshua ulikuwaje? Ulikuwa unavaa tu nguo za ajabu ajabu, hujulikani wewe ni msichana au ni mzee, hujulikani. Lakini baada ya kukutana na Mshua amekupendezesha, amekufanya umekuja kwenye ubora wako. Sasa hivi hapo unaonekana ni binti, lakini kabla hapo mtu hakutofautisha na mama wa miaka 50. Alafu leo hii unajiona umeota mapembe kwamba unajua thamani ya mapenzi ni nini. Hivi wasichana wa siku hizi nyinyi mna matatizo gani? Unajua mabinti wa siku hizi mnafeli sehemu ndogo sana. Mnashindwa kuzitambua nyakati. Yaani hapo ulipo una mahitaji mengi, lakini shida iko sehemu moja. Yaani umesahau ni wapi ulipotoka, wapi ulipo na ni wapi unatakiwa kwenda, au ni sehemu gani ambayo utafikia. Wakati huo huo, inawezekana kule ulipotoka kulikuwa na maisha magumu sana, au ulikuwa na mahusiano ya shida sana ambayo alikuwa anakupelekea wewe mpaka kutamani uyaache ili uje kuwa na mahusiano mengine ambayo yatakupatia wewe mahitaji yako yote. Wakati huo hapo hapo huna uhakika. Haya, umediriki, umeachana na yule ambaye umeona anakupa tabu, ukaja kuwa na mahusiano mengine, bado tena akakuletea changamoto. Unatamani tena utoke hayo uliyokuwepo bila kujua kwamba una mapungufu gani ambayo yalikupelekea kule upate tabu, au una zile changamoto ambazo unakutana nazo kwa wakati huo ni zipi, ufanye nini ili uweze kuziepuka. Utafakari hilo unachokiwaza wewe kwamba nitampata wapi wa kunipa faraja ambaye ni mkamilifu kuliko hawa wengine ambao nilikuwa nao. Mdogo wangu, ukiwa mtu wa aina hiyo, kaa ukijua kabisa utafeli katika maisha yako yote. Anyway, nisiongee sana nikakukwaza, ila kiuhalisia naomba ukae na utafakari, maana hiyo ndoa unayoitaka ndoa hiyo, usizani ndoa ni sawa sana kunywa maji ya kunywa kwamba utakunywa yanateremka tu kwa sababu hayana fundo. Ndoa ni kitu kigumu sana. Unaweza ukaja ukaolewa na huyo Dalali Shaka ambaye unasema wewe ili mradi tu uolewe ukae ndani, alafu mwisho wa siku ukaona kuna baadhi ya mahitaji Dalali Shaka kutimizii, ukaanza tena kupuyanga nje. Mwisho wa siku unakuja kumpa stress kijana wa watu akazeeka siku si zake. Hebu kaa basi utafakari nini unataka. Ukishajua unataka nini, ndio ufanye uchaguzi sahihi kwamba utakuwa na Dalali Shaka au utakuwa na Mshua. Sijui umenielewa vizuri.
Jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya huyo mpangaji mpya ana vituko.